Mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club Ijumaa hii inacheza mechi ya kirafiki na mabingwa wa Ligi Kuu ya Morocco Club Ittihad Riadi Tanger, mchezo utakaochezwa huko nchini Uturuki. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
Soka ya Simba ikielekea kumaliza kambi yake ya muda kujiandaa na msimu ujao wa ligi. Ijumaa hii itacheza mechi yake ya pili ya kujipima nguvu baada ya Jumatano hii kucheza na Mouloudia Oujda ya nchini Morocco. Katika mchezo huo dhidi ya Mouloudia, Simba ilitoka sare ya bao 1-1, lakini mechi hiyo haikuweza kumalizika kutokana na mvua kali iliyonyesha uwanjani.
Kesho saa 10:30 alasiri kwa saa za Uturuki kwenye dimba la Kartepe kule jijini Istanbul, mabingwa wa Tanzania watacheza na mabingwa wenzao wa Morocco, Club Ittihad Riadi Tanger. Majina ya Kifaransa haya shekhe, hata ukikosea upati dhambi, lakini nimetamkwa Datenga au Tinga, nategemea una pronounce kutokea wapi. Kama una pronounce kutokea Mwanza, ukisema Datanga sawa, lakini kama una pronounce kutokea hapa Dar es Salaam kama mimi, Datinga. Lakini Wafaransa watanisahihisha. Ndio mabingwa wa hivi sasa wa Morocco, nao wapo kule kwa ajili ya pre-season kama sisi. Tupo kwenye camp moja kama nilivyowaambia awali, camp ile timu nyingi kutoka Northern Africa, kutoka Europe, kutoka Asia na kama sisi kutoka Afrika Simba tunakuwa tunaweka pale camp. Kwa hiyo timu nyingi ziko pale, kwa hiyo tuliomba nao mchezo, tumefanikiwa. Kesho tutacheza na mabingwa hawa wenzetu wa Morocco ambao nao watacheza Club Champions za Africa mwakani. Mechi hiyo itakuwa ni ya pili baada ile ya kwanza kutoka sare na Mouloudia ambao pia kutoka Morocco, lakini pia bado tunafanya jitihada kupata mchezo wa tatu kabla ya kurejea Dar es Salaam alfajiri ya Jumapili ya kesho kutwa. Timu itarejea alfajiri ya Jumapili ya kesho kutwa. Kwa hiyo tunaomba wapenzi wetu siku hiyo watakuja kuipokea timu yao na tutawatajia kinachofuata kesho kwenye press.
Wakati huo huo, Simba imeandaa utaratibu mpya wa mashabiki na wanachama wao kupata jezi za klabu hiyo kuelekea Agosti 8 mwaka huu ambapo tamasha la Simba Day litafanyika.
Kwanza nawahimiza washabiki waje kwa wingi kwenye tamasha letu. Kwa hakika mwaka huu itakuwa na tamasha la aina yake. Kwa hiyo nawahimiza wanasimba, wapenzi na wanachama wote wahamasishane kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja, kwa sababu tamasha la mwaka huu tunategemea mambo mazuri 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 kupita kiasi. Lakini pia kuhusu jezi, Haji atawatangazia utaratibu tunaizindua lini na tutaanza kuiuza lini, lakini niwahakikishie kwamba tutakuwa na jezi ambazo ni nzuri, ni bora kuliko miaka ya hivi karibuni. Kwa hivyo utaratibu, kesho bodi inakaa kuweza kuamua ni nani atakuwa supplier wa jezi zetu, tutawatangazia. Lakini pia tuna mpango wa klabuni pale kuuza jezi sisi wenyewe kama klabu, na utaratibu mwingine tutautangaza kwa kadri siku zinavyokwenda. Lakini tunategemea tutakuwa na mgeni rasmi. Hilo kwenye press ya kesho tutamtangaza baada ya kuwa tumepata majibu rasmi. Mwaka jana tunaingia kwenye Simba Day, tuna matatizo mengi. Tumekosa ubingwa. Leo mwaka huu tunaingia tukiwa mabingwa. Kwa hiyo unaweza kuona shamra shamra, mambo ni hivi. Mambo ni moto. Tuna Simba timu kubwa, tuna timu ya vijana na tuna Simba Queen. Hizo zote zitatambulishwa siku ya Simba Day.
Kikosi cha Simba kinatarajiwa kurejea nchini alfajiri ya Jumapili tayari kwa Simba Day, tamasha litafanyika Agosti 8 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.